Mtibishi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niipigie nijipatie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakayoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Tutaweza kuketi wapendwa? Kama mmeweza kusikiza vizuri, mtaona ya kwamba alikuwa ni Mungu akinena na Eliya. Unajua Eliya alikuwa ni nabii, yule Eliya wa kwanza. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na inaonekana Mungu amependa huyo roho wa Eliya sana, kwa sababu amemtumia mara nyingi. Kufikia wakati wetu amemtumia mara 4. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na imebaki mara moja.
Moja.
Sasa inaonekana Mungu alipenda sana roho wa Eliya kwa sababu anafanya kazi vizuri. Bwana awabariki sana.
Amen.
Mara ya kwanza bila aka anamtumikia saa hizi, mara ya pili alimtumia akiwa ndani ya Elisha. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mara ya tatu alimtumia akiwa ndani ya Yohana Mbatizaji. Huyo huyo roho wa Eliya tu. Alafu mara ya nne amemtumia akiwa ndani ya yule ndugu Branham. Pia anatumia huyo roho wa Eliya. Alafu mara ya tano na ni ya mwisho atamtumia kwa nabii atakayeamshwa kule Israel akipeleka Injili. Bwana wabariki sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka tuzungumze leo juu ya somo, labda blackboard imepelekwa huko, nitaka niandike lakini wacha tu. Wacha nanena tu mtaishika. Ujumbe unaitwa uwe na hakika na Mungu. Be certain with God. Uwe na hakika na Mungu.
Hakika.
Mungu.
Si kusita sita, si kutokuelewa, si kutokuamini, si kukaa katika hali ya wasiwasi, hapana. Lakini tuwe na hakika na nani? Na Mungu.
Na
Kwamba Mungu akishasema amemaliza na atafanya. Haijalishi itachukua muda mrefu vipi, lakini atafanya. Sababu yeye ni Mungu na hadanganyi. Yeye akisema amemaliza, hatarudia. Kile tutangoja tu ni neno lake litimie. Bwana wabariki sana.
Amen.
Bila alisema ya kwamba mwisho utakuja, wapenzi. Tusijidanganye. Usikae tu ukifikiria kwamba hii dunia itaendelea hivi. Hapana. Iko siku mambo inakuja mbaya. Na ni vizuri watu wajitayarishe. La sivyo utakutana na hiyo hali. Mungu ndiye alisema na itafanyika. Bwana wabariki sana.
Amen.
Sasa yeye haka anajaribu kutayarisha watu wake ili wasiingie kwa shida. Na kama utazembea basi utaingia kwa shida. Yeye Mungu si mbaya. Hakuna wakati aliwahi kufanya hapa duniani kitu kama hajafunulia hiyo siri yake manabii. Ukirudi nyuma utaona ya kwamba kabla hajatoa watu katika ulimwengu waliokuwa wamejaa na dhambi kwa maji, yeye alitoa nabii. Akamwambia enda ambia watu watengeneze safina. Watu walipuuza tu vile wako wanapuuza saa hii. Lakini maangamizi ilikuja. Unajua sasa wakati fulani tukisikia hayo mambo tunafikiria ni story. Si iko namna hiyo? Unajua unafikiria tu ni story. Ni kama si halisi. Lakini si halisi, si story ndugu zangu, ni halisi. Okay, wacha niwaulize swali. Kwa mfano watoto ambao wanazaliwa saa hii hawakuweko wakati corona ilikuwa inaua watu. Wakati hao watoto tunawaambia kwamba corona ilikuwa na watu, si huyo mtoto anafikiria ni story tu. Yaani hajui, hakuona. Lakini wewe na mimi ambaye tulishuhudia, tuliona watu wakizikwa, tuliona watu wakifa, hakukuwa na matibabu. Mungu awabariki sana. Unajua ya kwamba tuko tunanena juu ya kitu chenyewe. Lakini sasa watoto ambao wanazaliwa saa hii ukiwaambia corona ilikuweko, watu walikufa sana, ilikuwa ni shida, ilikuwa hatuendi kanisani, yaani mtoto anasikiza mpaka anaona hii ni story. Unaona? Anafikiri ni story, lakini ilikuweko. Ni kama vile tukisema mambo ya gharika. Nuhu alikuwa, watu wanasema labda ni story. Haikuwa story. Ni halisi ya kwamba watu walikuwa wamejaa vile wamejaa. Na walianza kupuuza Mungu vile wanapuuza. Na ndio sababu Mungu aliweza kuwaondoa. Sababu yeye ndiye aliwaumba. Mungu awabariki sana.
Amen.
So saa hizi tena watu wamejaa. Tabia ile ile inaanza kujirudia tena. Na Mungu anaenda kutimiza neno lake. Tupende tusipende. Bwana awabariki sana.
Amen.
Hiyo itafanyika tu. Hata kama utakufa, unajua mtu anasema nitakufa, nitapata, watakufufua tu. Yaani yule Mungu aliyekuleta atashindwa kukuamsha. Hata kuamsha kusimamisha hapa sema, hebu sema basi ulisema unakufa. Uko wapi sasa? Mungu si, unajua wakati fulani shetani anatudanganya ndugu zangu. Tunajiletea shida. Tunajipumbaza tu bila kuelewa ya kwamba wewe ulitoka wapi. Na unajua si kwamba tulianzia hapa. Hapana. Wewe ulikuweko kwanza kabla hujakuja hapa. Walikutoa tu mahali wakakuleta hapa. Hapa ni mahali pa kujaribiwa tu, testing ground. Alafu baadaye urudishwe mahali ulikuwa. Kama ulikuwa ndani ya Mungu utarudi ndani ya Mungu. Na kama hukuwa ndani ya Mungu basi hakuna vile utarudi huko. Bwana wabariki sana.
Amen.
Kuna watu walikuwa sehemu ya Mungu. Kuna watu waliumbwa na Mungu lakini si sehemu yake. Bwana wabariki sana. Ni watu tu wa Mungu waliumbwa lakini hawatakuwa pamoja naye.
Amen.
Sasa ni shida. Hiyo ndio sababu unaona watu tabia zao, hali zao zinaonyesha. Si mara nyingi mtoto wake anakuheshimu. Kwa sababu anajua usi huyu tu ndio mzazi. Sasa nikikosana na yeye nitaenda wapi? Hata akikosa umpika atoroka aende mbali huko, lakini utaona jioni anakuja pole pole. Kwa sababu hakuna mahali ataenda bwana, mpaka atakuja tu hapa. Lakini kama mtoto si wako, wakati unampiga kwa sababu amefanya makosa, yeye anachukua kwamba huko unamtesa. Na anaweza kuamua kukwenda na kukwendanga kabisa. Huyu anatesa. Lakini sasa anaona hata pia uko unapiga watoto wako hapa. Sasa unamtesa vipi? Na hata watoto wako pia uko unawatesa? Hapana. Sasa wako hata kama wataenda watarudi. Lakini kama si wako, Wataenda na kukwendana. Anasema siwezi umia, siwezi kunitesa, sababu after all si baba yangu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na mara nyingi nimeona hii hali huonyesha tu. Hali hii huonyesha tu kawaida. Bwana awabariki sana.
Amen.
Yaani ukiangalia pengine kama unasaidia mtu na si mtoto wako, na ajue si mtoto wako, baadaye utaona anaonyesha tu hiyo rangi. Na inaleta na iko tu sawa na vile kwa mambo ya Mungu. Kuna watu ambao hawana haja na Mungu kwa sababu sasa wewe unamkazia akuje, aende wapi? Huko si kwao. Bwana wabariki sana.
Amen.
Lakini wale ambao huko ni kwao, anajitesa Bwana. Kwa sababu hakuna mahali anakaa paka anawaza ndio, hata kama hii mambo ni mazito, wacha tu nipambane. Sasa nifanye nini? Bwana wabariki sana.
Amen.
Na huyo ndio huwa na uhakika na Mungu.
Na Mungu.
Sasa hatungependa tuwe na wasiwasi. Hatungependa kuwa na kutokuamini. Na hiyo ndio sababu unaona watu hata inafika mahali mtu anaomba mpaka anasema ya kwamba hata ni kama Mungu hawezi kunisaidia. Yaani hana uhakika na Mungu.
Na Mungu.
Lakini tukiwa na uhakika na Mungu, Mungu atafanya yale mambo ambayo alisema. Mungu si muongo. Yeye hufanya yale alisema. Bwana wabariki sana.
Amen.
Unaona hapa tunaona huyu nabii Mungu alinena naye. Na akaenda mbele ya huyu mfalme anaitwa Ahabu. Akamwambia, Bwana, wacha nikwambie, mvua haitanyesha hapa mpaka nitanena tena ndio mvua inye.
Nyeshe.
Na alikuwa nabii kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia. Sasa alikuwa akinena akijua itafanyika. Bwana abariki sana.
Amen.
Na kwa sababu Mungu alijua mvua haitanyesha, alimwambia huyo nabii, enda mahali fulani kwa kijito ukae pale. Unajua mvua ikikosa, na unajua ilikosa kunyesha muda gani? Miaka 3 na nusu. Mvua ikinyesha. Wewe fikiria tu miaka 3 na nusu. Kama inakuanga tu miezi na inakuweko tabu. Mwaka iende ipite. Mwaka ingine ipite. Mwaka ingine ipite. Na iwe ni tena ikije tena. Wewe unafikiria hali itakuwaje? Kama hii miwa yote itakauka, kila kitu itakauka, miti yaani itakuwa shida. Vumbi tu, hakuna maji. Bwana wabariki sana.
Amen.
Watu waliteseka. Sasa Mungu akaona huyu mtumishi wake amwambie aende kwa kijito mahali fulani. Na akaagiza. We ona kile Mungu anafanya. Yaani Mungu anaweza kufanya chochote. Sasa wewe unafikiria, tumesoma hapa anasema aliagiza nini kulisha huyu jamaa?
Kunguru.
Kunguru. Unaona horo? Hii horo ilikuwa inaletea huyu jamaa, ilikuwa inamletea nini? Nyama na mkate. Na kwa sababu amemwambia akae kwa kijito mahali fulani maji kwa katika anakula anamaliza na kunywa hiyo
maji.
Mungu anaweza kufanya chochote. Sababu anakujali kwa sababu wewe pia ni mtu wake. Mungu awabariki sana.
Amen.
Alafu hiyo kijito ikakauka. Mungu alimwambia nini? Ondoka hapo uende Sarepta kule. Na akasema nimetayarisha mwanamke mjane atakulisha. Yeye akaondoka. Sababu yeye alikuwa anaenda kulingana vile Mungu alikuwa amemwambia. Akaondoka akaenda huko, akakaribishwa, akapata huyo mama anaokota kuni. Na huyo mama alikuwa amebakia tu na unga kidogo kidogo na mafuta kidogo. Na hiyo alikuwa ameamua aokote kuni, akuja aandae, wakikula hiyo. Kwa sababu kila kitu kitakuwa kimekwisha, anasema wangoje nini?
Uva.
Hakuna kitu. Na Mungu hapa anatuma mtumishi wake, enda huko. Sasa alipomwambia nipatie kwa maji, hiyo kaenda kuleta maji, akasema lakini fanya hivi, niletee kuna mkate. Akasema hey. Na unaona ni vizuri huwa tukinena ukweli.
Ukweli.
Angalia kile mama huyu alisema. Unajua hakudanganya, unajua wakati mwingi sisi huwa tunadanganya. Mtu akija kuomba hiyo kitu anasema, zaidi yako unga, anasema hakuna kabisa kabisa, hata hakuna, hakuna. Na unga iko. Kama iko kidogo. Unaona mama alisema tu ukweli.
Ukweli.
Alisema sina mkate saa hii lakini kuna unga. Na hiyo unga ni kidogo.
Kidogo.
Niko naokota hii kuni, niende nitengeneze tukule na mtoto yangu na tungoje kifo. Akamwambia fanya hivi. Fanya tu vile uko unaenda kutengeneza hivyo, lakini unipe hata na mimi pia. Na akasema kwa neno la Mungu, hiyo pipa lako unga haitakwisha. Hiyo chupa yako mafuta haitakwisha mpaka wakati Mungu ataleta nini? Mvua. Huyu mama aliamini kile huyo nabii alikuwa akisema. Hakushuku. Alikuwa na uhakika kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, kila amenena bila shaka Mungu amenena. Mama alienda akaanda, akamletea. Tena alitangulia yeye kwanza. Yeye hakula kwanza.
Hapana. Baada ya kuandaa alimletea kwanza. Ndiyo naye akaenda kukaa chini akakula. Wakati aliamuka kwenda kuangalia hiyo pipa, anapata hiyo pipa imejaa unga.
Unga.
Kuangalia chupa, chupa imejaa mafuta. Na ilikuwa ikijaa hivyo mfululizo. Yaani unachota lakini ukikuja unapata imejaa.
Amen.
Imejaa.
Yeah.
Praise God.
Amen.
Amen.
Unaona hiyo uchoyo yetu ambayo inatuletea shida. Unasema hakuna na iko. Alafu utakula ikwishe. Si kwamba itaendelea. Si ungetoa tu upeane kidogo mgawane, alafu muujiza wa Mungu ufanyike. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tekeleza neno la Mungu, alafu baadaye ngojea muujiza.
Muujiza
Ndio sababu tusikuwa wagumu tafadhali. Hata wewe uking'ang'ana uweke hii kitu kule peke yako, kwani haitakwisha?
Itaisha.
itakwisha.
Na sasa ikikwisha alafu tunaona kama utasaidia, unajuaje pengine Mungu na unajua wakati mwingi sisi hatuelewi. Mungu anaweza tuma tu mtu hata kama si muamini. Mungu anaweza mtuma tu akuje. Na wewe unakaa hapo ngumu. Nyinyi mnakumbuka siku nyingine Yesu alikuwa anaambia jamaa fulani, anasema nitakuja, nitakuwa mgeni wako. Huyu jamaa alijipanga vizuri sana. Akangoja, akafagia boma, akatandika malazi nini viti. Basi amengojea mgeni.
Yeah.
Sasa katika kungoja akaona jamaa fulani anakuja. Amevalia tu chora chora. Kuja hivi anasema, oh, na wewe unaenda wapi? Akasema nimekuja ugeni sasa. Hey, bwana. Wewe rudi bwana. Mimi nimengojea mgeni mashuhuri. Bwana alisema aka anakuja. Wewe toka, toka, toka enda. Wewe usifanye hiyo, una hata wakuja wakukuta hapo umefanyia vibaya. Toka. Huyo akaondoka tu akaenda. Alingoja. Alingoja. Huyo hakuja. Basi kesho yake akaenda. Bwana, si uliniahidi kwamba utakuja, ilikuwaje? Akasema nasi nilikuja na ukanifukuza. Oh. He? Ni wewe ulikuja kwa sana na hukufukuza kwa mtu. Akasema si jamaa mwingine, akasema si nilikuwa mimi. Nilikuwa mimi, nilikuwa nimekuja vile nilikuwa nimekuagiza. Lakini sasa ningefanya nini? Si ulikuwa mkali. Tena nilisema tu jamani, wacha ni ukasema tu tu. Na niliondoka. Sasa ningefanya nini? Sasa huyu mtu akashangaa. Na ilikuwaje jamani? Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa chunga sana wakati fulani. Mtu anaweza kuja katika hali fulani. Hapana kaa tu rafu rafu. Hapana, hapana. Huwezi kujua ni nini inafanyika. Mungu hufanya mambo katika hali ya wepesi. Praise God.
Mm.
Kitu cha muhimu ndugu zangu, tuwe na uhakika na Mungu. Tuwe na uhakika na Mungu.
Mm.
Na Mungu.
Na tukiwa na uhakika na Mungu, tutamheshimu, tutamtii, tutatenda kile anatuambia tutende.
Mm.
Kama vile huyo mama aliamua kufanya kile ambacho huyu mtumishi wa Mungu alimwambia. Ndio baadaye akaona nini? Muujiza. Lakini sisi tunataka muujiza kabla hatujatekeleza kile neno linatuambia kufanya. Mungu awabariki sana. Ni mbaya sana ndugu zangu.
Amen.
Muujiza hawezi kuja mbele. Muujiza unakuja nyuma. Wakati wewe umeonyesha heshima, wakati wewe umeonyesha utiifu, umekubali kutenda kile Mungu anataka. Ndio Mungu naye atafanya kile alichosema. Lakini sasa sisi tunataka Mungu afanye na yale ambayo yeye anataka sisi tufanye hatutaki. Bwana hawezi fanya. Mungu awabariki sana.
Mm.
Itakuwa ni vigumu sana. Wacha tusome hapa katika ujumbe wa tuwe na hakika na Mungu. Paragraph ya
Kwa English inaitwaje?
be certain with God.
Hiyo spelling ya
Be certain, yani aha.
C E R
B yani ni. Hapa. Be certain with God. B C E R T
ni C sio S.
N
ni C sio S.
O C
Ni C E R
E R T A I N
E R.
I C R T, yani C E R T A I N of God.
T I
Sasa kodi yake Ni kwa sababu inaweza kuwa ni pengine mbili tatu. Kodi yake ni 59 01 25. Unapata? Okay, sawa. Paragraph 4. Nataka msikize vizuri hapa, maandiko yanasema, mnaona Ahabu alikuwa akitawala katika Israeli wakati huo, ama juu ya Israeli, naye ndiye aliyekuwa mbaya sana kati ya wafalme wa Israeli. Hapakuwepo na mfalme aliyekuwa mbaya kama Ahabu, kwa kuwa yeye, kwa sababu alikuwa amefundishwa na kujua vizuri zaidi, hakuacha kuendelea kutomfurahisha Mungu katika kila kitu alichofanya. Ingawa alikuwa na taratibu kuu ya majeshi na watu walikuwa wamefanikiwa sana chini ya utawala wake. Hata hivyo, huwezi kutompendeza Mungu na utarajie kuzidi kufanikiwa kwa muda mrefu sana. Praise God.
Amen.
Umesikia vile anasema hapo?
Mm.
Huwezi kupuuza Mungu ati kwa sababu wewe umefanikiwa na utarajie kuendelea kufanikiwa. Hapana. Hiyo naye nataka mjue leo, hata kama umefanikiwa, usipuuze Mungu ati kwa sababu umefanikiwa. Hutaendelea kufanikiwa, haiwezekani bwana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kisha katika harusi yake, badala ya kuoa kati ya watu wake, alienda zake akaoa mwenye dhambi, kafiri, mwabudu sanamu. Alimuoa Yezebeli, naye hakuwa mwamini, na hamna mwamini anayepaswa kumuoa asiyeamini kwa hali yoyote. Unapaswa kuoa aliyemwamini kila mara. Bali Ahabu alikuwa ametenda jambo hili ovu, na hapana shaka kwamba Yezebeli alikuwa mwanamke mrembo, naye alivutiwa na urembo wake badala ya tabia zake. Hiyo ndiyo watu wengi sana hufanya kosa lilo hilo hata wakati wa leo. Naye akaingiza ibada za sanamu katika taifa, kati ya watu. Nao hao watu, hao makuhani, wahudumu wao walinaswa na haya matakwa makuu yaliyopendwa na watu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Unaona huyo mama anaitwa Yezebeli. Kama kuna mama ambaye alikuwa ni mama wa kwanza aliyeleta shida, mambo ya vipangili, mambo ya rangi, mambo yaani kule kujipodoa, yule wa kwanza alikuwa ni Yezebeli. Kuna ujumbe nabii alihudumia inaitwa dini ya Yezebeli, Jezebel Religion. Ukisoma hiyo kitabu ndugu zangu, utaona tu ile vitu ambavyo watu wako wanafanya hapa ni mapepo jumla, ni mashetani, ni watu hawajajua ni nini wanafanya. Ni shida sana. Mungu alikuumba ukae vile alikuumba, hakusema uanze kujiongezea vitu mingi ya kitu gani. Mungu awabariki sana.
Amen.
Huyu mama alikuwa Msidoni na Wasidoni walikuwa wanaabudu sana sanamu, na akaleta hiyo miungu yao Israeli. Na unajua Israeli walikuwa waacha Mungu jamani, watu wakaanza kuabudu sanamu. Mungu awabariki sana. Na amesema ya kwamba hata wahubiri wazuri wa Mungu walinaswa na hiyo hali. Mungu awabariki sana. Ati kwa sababu watu walipenda mambo haya. Na ndio hata hii mambo inafanyika hapa hapa. Wahubiri wananaswa mpaka wanaanza kufanya mambo ya ulimwengu. Yaani unashindwa bwana. Siwezi mama kataza hii mambo. Biblia inakataa. Wewe huko unafanya. Ati kwa sababu watu wanafanya. Eish. Wewe ni mhudumu wa watu ama mhudumu wa Mungu? Mungu awabariki sana. Hebu tuendelee tuone. Anasema mstari wa 9. Na ni picha kamili ya nchi yetu leo. Tumevutiwa na matakwa ya watu. Hapana shaka hao makuhani walidhani ni sawa mradi tu serikali yao iliruhusu hayo. Bali sijali serikali iliruhusu nini. Inapaswa kuwa kile Mungu alichoruhusu. Nao watu wakadhani ingekuwa sawa kama walishiriki katika baadhi ya mambo yao ya kilimwengu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Watu wanasema serikali imeruhusu. Kwa mfano sasa hii mambo ya kutahiriana. Si serikali imeruhusu. Sasa kwa sababu imeruhusu, yani sisi tufanye ni Wakristo. Hey, bwana. Mimi sitaki kujua kama serikali iliruhusu. No. Mpaka iwe ni Mungu ameruhusu.
Kama hapa tutakubali bwana. Kama ni kukufa tukufa hata. Wakitaka wafanye wao. Lakini sisi hatuwezi kufanya hiyo. Wewe kama unataka kutengeneza, kwenda hospitali. Malizana mambo, kuja nyumbani hapo. Wacha mambo ya desturi hapo. Kifika wakati unaona paka hata wameleta kuna ujanja wa shetani ati kuvaa nguo. Yaani mimi nauliza swali, wewe wakikukata unatembeanga uchi? Yaani shetani huyu sijui anafanya mambo gani ndugu zangu? Na hii mpaka tutashambulia, kuna vile tutawacha hiyo kupotosha watu wa Mungu. Wewe unatembelea nguo, alafu unasema ati uko unavaa nguo. Nguo gani unavaa? Na hata wengine hawana aibu ati watu waluha. Waluha? Yaani wewe kuku. Ulikuwa kwa mayai. Ibilisi wacha niwaambie ukweli ndugu zangu. Kuna vitu ambavyo hatutavumiliana navyo. Tutavishambulia mpaka mwisho. Na wengine mnaweza kwa ndio nipe maandiko bwana. Bring me the word. Acha kujifanya hapa. Sisi tunatekeleza yale neno la Mungu linasema. Mungu awabariki sana. Unajua ukiwa Mkristo unakuwa kama mwenda wazimu. Omba maandiko. Wapi ndio watu wanaaruka? Iko wapi? Iko? Kuna mhubiri mmoja anialika akasema bwana ndugu twende huko tuko tunaenda kwa harusi ya mwana. Nikamuuliza wewe mhubiri huko unaenda kitu gani hiyo? Akasema hapana. Tunaenda tu nikasema kwa harusi sasa ndio kitu gani? Akasema unajua si ni mambo tu kuombea mtu na kumshauri. Nikasema ni mashauri si mbaya, lakini swali ni hili. Hii mtindo ambayo uko unafanya imewahi fanyika kwa maandiko? Nani? Angalia mitume kile walifanya na Yesu na manabii. Walifanyako hii ujinga ambao unafanya? Akasema hizi ujinga ndugu, si unajua ni kushauri. Nikamwambia sawa, wewe ukiona si ujinga enda fanya. Lakini mimi sitafanya hiyo ujinga. Hiyo ni ujinga bwana. That is nonsense. Sasa mbele ya Mungu ni kitu gani mko mnafanya? Mko mnafanya desturi na mmeleta tu mambo ya Mungu kuweka juu. Huwezi beba desturi weka hapa alafu naleta Mungu neno la Mungu kukava juu yake. Hatunadanganya watu. Hapana, hapana bwana. Yesu alisema mbwa mwitu wakali watatokea ambao wamevaa nini?
Ngozi ya
Ngozi ya kondoo. Na ngozi ya kondoo ni nini? Si hili neno. Mtu anakuja na Biblia. Yaani sisi tunakuja kuomba tu na tunakunywa chai tu. Hatukunywi. Sasa vile wewe unakuja kukunywa chai ya wenyewe hapa. Hii kitu huko unafanya iko wapi kwa maandiko bwana? Hakuna. Naomba kazana hapo na ati ni mhubiri. Mhubiri kipofu sana. Badala ya kufungua watu macho waone neno, unaenda kuona mapepo. Unaenda kuchukua mambo ya kimila. Sasa kiongozi kipofu akiongoza vipofu wote wanaingia ndani ya shimo. Kwa hivyo Mungu atusaidie ndugu zangu. Tujue ni nini tunafanya. Si kufanya kila kitu tu kwa sababu watu wanafanya. So unaona hapa anasema wahubiri walinaswa mpaka wakaanza kufanya kwa sababu watu walikuwa wanafanya.
Unafanya.
Hatufanyi kwa sababu watu wanafanya, hatufanyi kwa sababu serikali imeruhusu. Hapana. Hata serikali imeruhusu hii dini ya msamba. Si wako? Wanafanya msamba yao. Sasa wao utaenda hapo. Ati kwa sababu wameruhusu. Sababu wao hawana vile wanafanya, si mpaka waruhusu wao wakupatie haki. Hata Mungu anasema ya kwamba wewe ukitaka kufanya uchafu, go on. Sasa afanye nini? Umekataa kweli? Si akupe kile unataka. Yes, continue. Anasema mwenye kudhulumu zidi kudhulumu, mwenye uchafu ili kuchafu, mtakatifu ili kutakasika. Yes, mwenye haki fanye haki, mkora yes, jaza ukora yako hapo. Kila mtu ujaze kikombe kabisa ijae. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Hatupaswi ndugu yangu kuchanganya. Neno la Mungu likiwa neno la Mungu linabaki neno la Mungu.
La Mungu.
Pure word of God. Hiyo ndio tunataka. Hatutaki mchanganyiko. Huku huku. Hapana. Na hii inakuja kwa sababu watu hatuko hakika na Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Hatuna uhakika na Mungu. Watu tumechukua kimila tumejaza ndani yetu, alafu tunachukua neno la Mungu na kuja kufunikia juu. Itajulikana bwana. Itajulikana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kama hiyo pepo iko ndani, juzi walipokuwa wanaimba imba hapo hiyo wimbo. Kama iko ndani tu utaona inaanza kufukunya. Utaanza tu mbio, unaanza kukimbia ndio pepo ndio hivi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini kama umetubu, mapepo imetoka, si Kristo ndiye yako ndani. Kristo atakimbia kufurahia hiyo vitu? Hawezi bwana. Sababu yeye anataka tu neno lake. So tuachane na hayo mambo. Tunaendelea mstari wa 10 anasema, na huenda mtu akaniuliza nikanushe yale ambayo nimenena sasa hivi ya kwamba Ilikuwa picha halisi ya siku hizi. Huenda tusiwazie ya kwamba sisi ni waabudu sanamu, bali ndivyo tulivyo. Nayo serikali inatoa kibali chake. Watu siku hizi ni waabudu sanamu kwa sababu wao huabudu sanamu. Baadhi yao huabudu wachezaji. Mmesikia? Ronaldo bwana, Ronaldo, Ronaldo bwana. Uko naabudu sanamu bwana. Yaani mpaka mtu amejua wachezaji wangapi amepiga magoli ngapi. Sasa hiyo inakusaidia kitu gani jamani? Really? Uko naabudu sanamu. Unaona hapa anasema kwamba kwa sababu wao anasema baadhi yao huabudu wachezaji wa sinema kama sanamu zao. Wengine huabudu fedha kama sanamu, na wengine huabudu wachezaji wa televisheni kama sanamu. Bali yote unayoweka mbele ya Mungu ni sanamu, hata iwe nini. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ukichukua kitu ukipende sana, hiyo ni sanamu uko na abudu.
Naabudu.
Hata pesa. Hata kuna watu leo hizi unajua ni Jumapili, lakini kwa sababu anajua kwamba pengine yeye huwa anafanya biashara fulani, hataki watu wakose. Nikienda sasa na hapana. Acha niende. Sinaendanga Bungoma hii. Kienda saa hii nitapata. Haya, mwingine anaenda kibarua. Sasa hakuna kitu, nilala njaa. Sasa nitakula nini? Wacha niende hata Mungu. Unajua sasa wakati mwingine sisi tunafanya Mungu kwa sijui namna gani. Anasema hata Mungu anajua tu mimi sina kitu. Alafu baada ya Mungu kujua wewe huna kitu, ndio umkosee. Alafu ajue tu. Mungu awabariki sana. Si wacha ajue huna kitu alafu ukuje. Ukuje hapa na umwambie Mungu, mimi sina kitu hata wewe unajua. Na nimekuja hapa. Nikitoka hapa baba yangu nataka nikule. Utakula. Lakini kwa sababu hatuna uhakika na Mungu, watu tuna wasiwasi. Kwa sababu unasema, nikienda kanisani bwana nitakuja kulala njaa. Nani alikwambia kwamba utalala njaa? Huyo mama hiyo chakula ambayo ilikuwa imekwisha, wakati alituma mtumishi wa Mungu, alilala njaa.
Hapana.
Si ni njaa. Na alikuwa ameambia atengeneze tu, hata kama ni kidogo atengeneze alete. Ilikuwa ni ya mwisho. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa Mungu atusaidie ndugu yangu, tuwe na uhakika na Mungu. Mungu hufanya, si kwamba anashindwa kufanya, sisi ndio tunamfail. Na kwa sababu hatujafanya kila alituambia tufanye, basi hata yeye hatafanya kila alitakalo kufanya. Unaona huyu nabii kama aliambia huyu mama kwamba tengeneza hii mkate uniletee, kama hangetengeneza ampe, hiyo muujiza ingeonekana? Hakuna bwana, muujiza ingeonekana. Lakini kwa sababu alitii, akatenda kile huyu mtu wa Mungu alisema, muujiza ulionekana. Sasa tukitaka muujiza ndugu katikati yetu, wacha tumtii Mungu. Wacha tuogope Mungu. Wacha tumheshimu Mungu. Wacha tumpende Mungu. Mungu awabariki sana. Na mimi najua haya mambo yote inakuja kwa sababu watu hatujampenda Mungu. Yaani kusema tu kweli, hatujampenda. Kama tunaweza kumpenda hata nini itokee, tutahakikisha tumekuja kumwabudu. Hata tu tumelala njaa, tutahakikisha tumemwabudu. Hata kama sisi ni wagonjwa, kama naweza tu kutembea ni utakuja. Ukuje ndio mwambie Mungu, hata unaona mimi ni mgonjwa, nimejikaza tu kufika hapa. Baba yangu mbona usini? Mbona hata kuponya? Lakini kwa sababu hatuna uhakika, basi hakuna kitu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Oh, Mungu atujalie kabisa. Okay, wacha tuendelee hapa. 11. Hata yule shetani mshtaki wetu mkuu ni mjanja sana. Hata wakati mwingine huliweka kanisa mbele ya Mungu. Huenda mkawa na kanisa kuu, huenda ikawa ni jengo nzuri sana, ama huenda ikawa ni dhehebu kubwa sana, na tena huenda ikawa ni kusanyiko kubwa, bali usiache chochote kije mbele ya Mungu moyoni mwako. Chochote mbele za Mungu ni sanamu. Mungu awabariki sana. Na mwingine wamejenga kanisa lao ni nzuri sana, wamepamba, wameweka vyombo nini nini.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na anasema kama utakaa ukisema sisi tuna kanisa kubwa, imejengwa vizuri, hiyo tayari uko na abudu sana
Sanamu.
Wengine washiriki ni wengi sana. Sema kanisa letu si mchezo. Bana watu tatu kama hapa hivi ya kanisa ya KY. Kuna kitu hapa. Kanisa sisi watu ni wengi bwana. Hiyo tayari uko na abudu sana sanamu. Sasa wengi alafu wengi sawa, alafu na wanaishi namna gani? Wataenda mbinguni? Unajua hatuhesabu wingi wa watu ndugu zangu. Tunahesabu kumaanisha kwa watu, jinsi watu wanavyojitolea kuhakikisha wanaishi kulingana na neno la Mungu. Si vile tutakuwa wengi.
Hapana. Hiyo ndio sababu niliwaambia kwamba hapa mimi hata watu wakiwa wachache mimi nafurahi. Hata ni afadhali tuwe wachache na tuhakikishe tunamtii Mungu kuliko tuwe wengi hapa na unapoenda huko nje uko unafanya mambo yako ambayo haina maana. Si vizuri hata kidogo. Si vizuri. Tumaanishe ndugu zangu. Na ninaomba ya kwamba Mungu atujalie, atupiganie, tuwe watiifu. Tunataka Mungu afanye. Nafikiri kuna huduma ambayo ilipita hapa. Si mlisikia wote mlikuwa hapa? Tunataka Mungu afanye mambo hapa. Sio sisi, Mungu. Na kama tutamkaribisha Mungu, na tutamkaribisha Mungu namna gani? Tukiwa watiifu, tukiwa tunampenda. Kabla saa ya ibada haijafika, watu utapata wamejaa hapa. Watu wako, mwingine amepiga magoti kwa kona, mwingine kwa madhabahu wako, mwingine ameketi akanalia machozi, Mungu, nimekuja hapa Baba, leo tunataka ushuke. Yaani, mnakumbuka huyo mtumishi wa Mungu alisema kwamba wakati watu wa Mungu wakiwa katika maombi sana, wanamuitisha Mungu mpaka wakati mhubiri anakuja hapa, tayari uwepo wa Mungu umefanya nini? Umeshuka. Kwa nini? Hata unaweza kuwa umekuja ndugu yangu, wewe ni mgonjwa, hautakuja hapa. Mungu tu akishuka, wewe utaponea tu hapo. Yaani wewe utasahau tu. Yaani wakati wanaitwa wagonjwa unaona na mimi nilipona. Ulipona bwana. Mungu hawezi kushuka hapa na sisi tubaki na magonjwa yetu. Hapana. Hapana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Haiwezekani. Lakini kule kutokuamini kwetu ndio kunazuia Mungu hawezi kuja. Hawezi shuka. Hata sijui kama nimekuja na hiyo kitabu, ni kama nimeiacha. Labda nitakuja nayo baadaye. Ile nilisoma juzi, oh, nimeiacha. Kristo aliyejitambulisha katika nyakati zote. Anasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwepesi sana, anaogopa. Roho Mtakatifu hawezi kushuka hapa wakati kuna watu hapa wamekaa na wanashuku neno la Mungu. Hapana, hawezi, hawezi. Iko siku moja Yesu alikuwa katikati ya watu na alitaka kuponya mtu. Aliona kuna watu wanashuku wengi sana. Kila alifanya, aliongoza tu jamaa akatoka akaenda naye. Akaenda naye, akatoka katikati ya kutokuamini. Sasa unajua watu tukishukushuku neno la Mungu, tunazuia pia Mungu hawezi fanya kazi.
Kazi.
Na si vizuri. Na hiyo ndio nataka niwaambie ya kwamba hapa mahali tumefika hatutabembelezana. Hapana. Kama hutaki Mungu, go off. Hakuna haja tubembelezana hapo, unakuja tu kuleta shida, kuleta kivuli. Mpaka Mungu anashindwa kushuka kufanya watu, kuponya watu. Ndugu zangu, hatutaki tupoteze pesa kwenda hospitali huko wakati Mungu yuko. Yeah. Gideon alikuwa anauliza Mungu, kama Mungu yuko pamoja nasi, wapi matendo yake ya ajabu? Mungu alikuwa anaponya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yaani alikoma kuponya? Hapana, siangalie anaponya. Na mbona hatuponyi? Kutokuamini. Hatuna uhakika na Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Wakati mikutano ya maombi inaitishwa, hakuna watu wanakuja. Mpaka Mungu anaona sasa hawa watu wana shida kweli. Mkutano wa maombi hatukuji. Na huku tuko tunalia shida.
Shida.
Yaani ni sarakasi sana. Mpaka anaona hii. Anaona watu wakae bwana. Hawana shida. Mtu mwenye shida ndio hung'ang'ana kutafuta. Utakaa tu ukuletee? Hapana. Si unapambana? Yeah. Mpaka tuwe mbele za Mungu. Tulie mbele za Mungu. Tumwambie Mungu sisi tuko hapa. Tusaidie. Na sote tulikuwa tunaima.
Tunaima.
Lakini shida ndugu yangu, watu wengi hawamwamini Mungu. Wanashuku, hawana uhakika na Mungu. Mungu wakati anakukataza wache hiki. Umeona tu neno limekataza na unaenda kufanya. Sasa nauliza swali. Kweli utaomba huyu mtu akuponye mwenye umepuuza neno lake? Hata mimi naona hakuna haja. Hata wacha niwaambie tu ukweli, mahali tumefika saa hizi, sitaombea mtu nikijua kwamba una kichwa ngumu. Wewe kwenda huko uende ombe peke yako. Kuna kusumbua, tunalia hapa mpaka koo inafungana, hakuna kitu utapona. There's no need. Hakuna haja. Kama una kutokuamini, kaa na kutokuamini kwako. Na hakuna Mungu atafanya kazi na wewe. Kwa sababu unampuuza. Una kiburi. Hata ninyi wazazi. Nani anapeananga mtoto wake mwenye kiburi? Kitu tu watu umetuma na hataki na unampa. Uwezi bwana. Wewe unaita mtoto wake anasema hebu kuja, leo kuja. Fanya hivi. Ah, Rebecca kuja. Anakimbia anakuja. Wewe ukiona utapeana.
Mwenye amekuja.
Yes. Ametia na umesema. Sasa huyu mwenye alibeba mabega akiona anapeana yeye akikimbia, utampa.
Mkoaji.
Badala yake ni mkuaji. Toka hapa.
Ajifunze. Na unajua kumpa pia hatajifunza. Na ndio Mungu huwa anafanya. Wakati unapuuza neno lake, hata yale maombi una akupi. Kaa hapo na magonjwa yako hivi. Yes. Ay, wakamtasema leo mchungaji amenena vibaya sana. Bwana, hatutaendelea kufanya mzaa, kuwa na kiburi kwa Mungu, alafu tunapalilia hiyo. Hapana bwana. Hata kuna watu hapo wanaumia kwa sababu ya dhambi za watu wengine. Si mzuri. Mbona unakuwa tu na kiburi? Neno linasema unataka kusikia. Linakataza unaenda kufanya. Eish. Toka bwana. Enda kwa madhehebu huko. Enda huko wanafanya hiyo vitu. Hapa tunataka Mungu. You want God. Yaani wacha niwaulize swali. Mungu hakuna.
Hapo.
Uko.
Na ako wapi? Mbona hawezi kufanya? Hey. Tunataka tujisafishe. Mungu ni mtakatifu na lazima tuwe watakatifu.
Watakatifu.
Si utakatifu yako ile unawaza tu hata nikifanya mimi nafikiri mimi Angalia neno linasema nini. Wakiambia wacha hii, wacha. Fanya hii, fanya. Hapo Mungu atajua na huyu mtoto jamani si ni mtiifu. Wakati unalia mbele zake nataka niwahakikishie Mungu atafanya. Lakini wakati unakatazwa na huko unafanya na hapa unataka Mungu akusaidie. Yaani huyu Mungu ni mjinga kiasi mbaya sana ambaye wewe unampuuza tu na anakuja anafanya. Mpaka wengine wanafikiri ati Mungu ana rehema. Wacha niwaambie ndugu zangu, Mungu ana rehema ndiyo, lakini hana rehema peke yake. Hata huyu Mungu wa rehema ni Mungu mwenye hasira. Anajisikia vibaya bwana. Wewe usifikiri kwamba Mungu anakaa tu na huruma yake hivyo. Hiyo huruma inakuja wakati wewe pia umetii. Wewe fikiri huruma ile alikuwa naye akaenda msalabani ndugu yangu. Maumivu ile alipata ilikuwa ni mchezo? Haikuwa mchezo. Si aliumia, si alimwaga damu, haikuwa huruma. Alafu leo anakuambia wacha hii na unafanya tu. Na unasema ataendelea tu kunihurumia. Hey bwana. Si namna hivyo. Si hivyo. Tunataka Mungu. Tunataka, nafikiri hiyo huduma ambayo ilipita hapo ilisema nahitaji hao watu waje walete wagonjwa wapi? Mungu sisi tuwaponye, Mungu awaponye. Yes. Na Mungu anaweza kufanya hivyo. Kwa nini? Kama tumejitakasa, kama tumejiosha, tumekuwa watiifu, tunatetemeka kwa sababu ya neno la Mungu. God will come down. Mungu anashuka bwana. Hawezi kushuka mahali watu wana viburi. Watu wanapuuza Mungu, watu wanafanya tu chenye wanaona. Hata anaweza kufikiria anaweza kuja mara moja hata kwa mwaka kanisani. Hiyo siku nyingine afanye yenye anafanya. Na huwezi kumuuliza. Yaani unamfuatafuata kitu gani? Sasa hiyo naye itakuwa ni kitu gani? Ni shida. Na unajua watu wengine wanafikiri kwamba ati watazikwa. Hiyo ndio sababu waliponipa nafasi huko. Niliwaambia jamani, hii mambo ya kuzika haihusiani na mambo ya ufalme wa mbinguni. Hawakusema ukizika vizuri ndio utaenda. Hii maandiko iko maandiko. Hakuna maandiko sema tukizikwa vizuri utaenda mbinguni. Hata mitume walizikwa. Kuna wengine walizikwa lakini wengine hawakuzikwa. Sasa mtu ambaye aliachiliwa tu simba ikamrarua ikakula ikamaliza, walizika wapi? Na huyo mtu ataenda mbinguni kwa sababu gani? Alikuwa amejitolea kwa neno la Mungu. Sasa usingoje tu watalizika. Kuzika si kitu. Na hata ukiangalia Yesu mwenyewe, Yesu alipokuwa hapa duniani alihubiri kwa matanga. Yesu hakuhubiri kwa matanga. Yeye hakukuja kuhubiri kwa matanga. Yeye alikuja alete uzima. Kwa sababu hakuweka kwa matanga. Hata wakati huyo rafiki yake huyo Lazaro alipokuwa mgonjwa, hakuenda. Na si kwamba hakumpenda, aliwacha kwanza akufe. Kawacha akufa. Ndio baadaye wamezika siku ngapi? Jamaa pua imeanguka, ameoza. Ndio jamaa anakuja sasa. Mpaka Mary, alikuwa sijui Mary ama Martha, alikuja akamwambia, mwalimu, jamani, kama ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa jamani. Huyu ni rafiki yako. Lakini unajua yeye hakujua ni nini Yesu alikuwa anafanya. Kweli sasa kama angekufa, muujiza ungefanyika? Hapana. Yeye alikaa tu mbali kwanza. Ili kusudi akufe, alafu akuja mfufu. Anauliza tu alimzika wapi? Ati huko. Akamwambia toa hiyo jiwe bwana. Toa, toa, toa hiyo jiwe. Akasema ameoza, akasema toa jiwe. Wakatoa jiwe. Akamwambia Lazaro kuja, amka bwana. Njoo huku. Jamaa anaamuka amefuka sana. Fungue sanda hii. Mtu mmoja alioza.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nini kinaweza kushinda Mungu?
Hakuna.
Hakuna. Lakini sisi na roho zetu ngumu ndio tunafanya Mungu hawezi kufanya mambo. Tuamini ndugu zangu, Mungu yupo na anafanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yeah. Lakini kutokuamini ikiwa pale inaleta shida, inazuia Roho Mtakatifu hawezi kushuka akafanya kitu. Na ndio sababu tunataka tuwe waaminifu, tuwe na uhakika na Mungu. Yeah. Tuwe na uhakika na Mungu ndugu zangu. Mungu akishasema kitu tuheshimu. Si story, ni ukweli. Akikwambia fanya, fanya. Na akisema wacha, wacha. Mbona unabishana na yeye? Alafu unajiita Mkristo. Really? Hizo sarakasi siko, si hapa. Hapa mpaka tujitolee. Yeah. Na hakuna mtu analazimisha mtu. Siwezi lazimisha mtu. Wewe ukiona hutaki Mungu hakuna shida. Kuna wale ambao wanaona ni lazima watafanya neno la Mungu. Ni la kwao. Si ati analazimishwa. Hapana. Na hao ndio hata wakiwa wawili watatu. Mbona hata Yesu alifika unaona akasema wawili watatu wakikusanyika wakiwa na neno langu nitakuwa Yes.
hapo.
Atakuja Bwana. Sababu naona mioyo ambayo ina haja, ina njaa. Mungu shuka. Kuja Baba. Tunaangamia. Mungu awabariki sana. Unaona wakati hawa hiyo Petro alikuwa na Yesu kwa hiyo mashua. Bahari ikaanza kufanya nini? Kuchafuka. Walinyamaza tu. Ilibidi wamwamshe. Hey Bwana, wewe tunaangamia Bwana. Alipoamka alinyosha tu mkono na akasema tulia. Bahari ikaanza kutulia. Hey, mpaka walishangaa huyu ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni Mungu mwenyewe. Hii ni maumbile si yeye aliumba. Kwani kuyatuliza ni ngumu? Si ngumu. Ndio sababu wakati mwingine anatembea tu juu ya maji. Yeye ana uwezo Bwana. Mungu awabariki sana. Tuwe na imani wa ndugu zangu na dada zangu. Tusishuku, tusiwe na wasiwasi. Hiyo wasiwasi, Mungu hawezi kufanya kazi na mtu aliye na wasiwasi. Biblia inakataa kabisa completely. Na ndio sababu nataka nitoe wasiwasi yenu. Kama wewe ni mgonjwa, please, please, mimi siwezi kuponya hata mimi nani mgonjwa. Unaona hapa kwa iko kali sana. Na unajua pepe ilikuja kanishika, ilianza tu asubuhi. Kufika jioni iko mbaya kabisa. Na nikamwambia shetani mpaka nitaenda kuhubiri. Sikoe maneno yanatokea hapa, nitaenda kuhubiri. Wewe hata ukishika kwa hakuna kitu utafanya. Tutapigana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Sasa kuwa tu na imani. Angalia tu huyo Bwana. Mwambie Mungu hakuna mahali mimi naenda. Hakuna. Ni wewe utaniponya. Hakuna kesi nyingine. Wewe utaniponya. Mungu awabariki sana. Lakini wasiwasi ni mbaya. Hebu fungua Yakobo. Yakobo 1. Yakobo 1. Tunataka tuondoe hiyo wasiwasi. Hiyo wasiwasi ni mbaya. Na hiyo ndio inaleta shida hata kwa vitu ambavyo tunataka tupate mpaka tunakosa kupata hiyo vitu. Praise God. Yakobo 1. Mstari wa 5. Umepata? Okay. Maandiko yanasema hivi. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Umesikia ile maandiko yanasema? 6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Praise God. Mumesikia? Kama unakaa na mashaka, unashuku neno la Mungu. Hakuna kitu. Mimi ndio nimesema. Si nimesoma hapa? Unajua kuna watu wanatoka nje, ai, yule Yesu wase.
Akukazila, anatukazia sana. Nani anawakazia bwana? Mimi niko nasoma maandiko hapa. Inasema ukiwa na mashaka hakuna kitu. Kuna kitu utapata?
Hakuna.
Hata kidogo? Hakuna. Amesema hakuna. Utakaa hapo na mashaka yako. Sababu Mungu hafanyi kazi na mashaka. Anataka yule mtu akuamini.
Kuamini.
Na kuamini unafanya namna gani? Unamwambia Mungu, mimi ni wako. Wewe utafanya. Si kwamba ukipenda, utafanya. Unajua ikifika mahali fulani bwana, unaona huyo mama? Huyo mama alienda akashika nguo. Walimuombea kweli? Ili yani yeye aliamua hivi. Unajua unaendanga ukiwa na uamuzi. Si mambo ya kusema tuache niende kama itakataa. Hata usiombe, toka. Unasumbuka tu hapo. Kama itakataa, sasa unakuja kitu gani? Hiyo tayari una mashaka. Na ndio sababu unaona watu wanaombewa hawaponi. Hawana imani. Huyu mama alienda akisema nikishika tu, ha! Wewe acha takuomba. Mambo yangu imekwisha. Alipofika aliombewa kweli? Hapana. Hata aliposhika Yesu alikuwa amejua kweli? Hapana. Alienda kushika nguo, rap. Aliposhika tu damu inakoma. Basi amepokea mambo yake. Yesu akasema, nani amenigusa? Sasa unajua wanafunzi waliona, bwana. Tunaona watu wakasema, Kuna mtu amenigusa akiwa na nia fulani, kwa sababu nimeona nguvu zimenitoka. Zimefanya kazi mahali. Sasa unajua wanafunzi hawakujua, lakini Yesu amejua.
Amejua.
Anaendelea kuuliza, tafadhali nani alini? Ndio huyo mama akajitokeza sasa. Akaona, unajua alikuwa amefichana tu. Alikuwa amefichana tu akasema, baadaye huyo amekazana kuita akasema, akaanguka tu mbele akasema ni mimi. Alimwambia nini?
Imani yako imekuponya.
Alisema maombi yangu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Imani yako. Unamwambia mimi sitaki kujua itachukua muda gani. Wewe ulikuja kwa sababu yangu. Unaniponya. Unajua wakati kwa mfano mtu akija tu kwangu hapa na niambie pastor, huko unanipa mahindi kwa kilo mbili. Yaani unajua ninaangalia huko unanipa. Sasa huyu mtu. Unajua sasa ili atoke hapo itabidi nimpe mahindi atoke. Mungu awabariki sana. Lakini unajua akija akisema pastor, unaweza kunipa kwa maana nasema hakuna. Nikisema hakuna si ataenda tu. Unajua sasa msimamo wake haikuwa kamili. Yeye alikuja tu kujaribu kama nitampa ama hapana. Na nilipokataa akafanya nini? Lakini huyu anasema sitoki hapa. Wewe unajua nini pastor? Sijui, sitoki hapa. Hey. Sasa unajua nikitaka atoke hapa nitafanya nini?
Nitampa.
Yes. Itabidi nipeane. Itabidi nipeane. Sasa Mungu pia ni baba yetu. Ama hatujajua?
Nimejua.
Ni baba. Na unajua baba ukienda si mambo ya kubembelezana sema na wewe ukiona mnaenda wapi sasa? Wapi? Si ni hapa tu Huko unanipa. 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 Mungu awabariki sana.
Amen.
Na anakupa ile hali yako. Mungu anaenda na hali yako hiyo. Wakati unakuwa na wasiwasi anasema kwa sababu sasa akikupa katika wasiwasi wewe utajua kweli. Lakini kama una imani na mawazo yako yote imekuishia kwake, akikupa na unasema asante, haleluya. Hata sasa utakao unasema jamani, si mnaona watu wanatoanga hapo ushuhuda. Yaani mawazo yake yote ilikuwa imelala kwa wiki. Sasa alipopewa akasema kama haingekuwa Mungu. Yaani Mungu hutaka sifa. Hiyo ndio sababu unaona hataki ulegelege, ukilegea utasema. Lakini wakati umeweka mawazo yako akikupa, basi wewe unatoa ushuhuda. Unamtukuza, unamsifu, unamuinua. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Mungu awabariki sana.
Amen.
So tuwe na uhakika na Mungu.
Na Mungu.
Na ujue mara nyingi sana ukiona kuna mambo haiendi vile inatakikana na ichukue muda mrefu, kitu unafanya jaribu kujiangalia. Majaribu yako ndio, lakini wakati fulani huwa wewe au mimi tumeenda kombo na neno la Mungu. Kuna mahali na unajua anatumia hiyo hali tu kukuchapa, kukurudisha. Jaribu kuwaza, hata enda mbele za Mungu, wapi ndio nimekosea jamani? Ni wapi? Kuwa tayari kuvunjika. Kama kuna kitu ambacho uko unafanya kasoro, wachana naye. Rudi kwa mstari. Mungu atafanya, ndugu zangu. Mungu atafanya.
Alisema kaa ndani ya neno langu, neno langu likae ndani yenu, alafu omba lolote kwa jina.
Omba lolote.
Unaona, kwa jina la Yesu Kristo hilo, nabii anakuja kufafanua hapo, anasema pia lazima uangalie kama kwa mfano unataka kupona, wewe ni mgonjwa, si ndio? Kuna kitu nataka niwasomee hapa. Unataka kupona alafu Mungu awabariki sana. Unajua pia ambi yako Mungu chenye utafanya. Useme tu nataka uniponye alafu ndio tembea kwa barabara hapo ukiringa tu. Wacha niwasomee hapa. Acha niwasomee hapa. Hii ujumbe inaitwa I have heard and now I see. I have heard but now I see. Kuna kitu nabii anasema hapa. Niko nawapa dawa. Hii dawa ni nzuri sana. Itawasaidia kabisa. Paragraph 66. Alafu tutaruka twende 70. Sasa tuanze na 66. Sikiza vizuri hapa. Kwa mfano mimi ni mgonjwa. Si ndio? Ninapoambia Mungu aniponye. Wacha tuone nabii anasema nini hapa. See, we don't use the gift of God for commercial. Hatutumii kipawa cha Mungu kwa hali ya kawaida. No, no. Anasema la. He could tell me where it was at. Angeniambia mahali ilipokuwepo, but I don't have any need of it. Na sina haja yake. I wouldn't even have faith enough to ask him. Hata sina haja kuwa na imani ya kumuulizia. See, if I had a need of it, kama nilikuwa na haja, I believe if I would ask him. Ninaamini kama ningemuuliza, he would tell me. Ah, anaweza kuniambia. But first, lakini kwanza, you see, your motives and objectives has to be right. Malengo yako na makusudi yako lazima iwe sahihi.
Sahihi.
Okay? Alafu anasema you have to have reasons for this. Mpaka uwe na sababu ya hii. God don't give you those things just because you ask. Mungu hakupi kitu tu hicho ati kwa sababu umeuliza akupe. And you cannot ask in faith unless there is real objective to that. Huwezi kuomba kwa imani kama huna na lengo kamili. Kwa hiyo to be in the will of God, kuwa katika mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Unaona, kwa mfano kama wewe ni mgonjwa, si ndio? Unataka Mungu niponye, alafu baada ya kuponya ufanye nini? Mungu awabariki sana.
Amen.
Si ungemwambia yako nikuimbie baba, nikuimbie Mungu. Saa hii nikipiga makono ni kali baba, niponye. Nataka nipige makofi kwa yaani Mungu anasikia, ha? Huyu mtoto wangu anataka kunisifu. Itabidi nimponye. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yeah. Hata tunaomba mali. Nipe pesa baba, ufanye nini? Ili urithi, ili uonyeshe kwamba wewe ndio una mali. Hakupi. Baba nipe pesa. Watoto wako wanapata tabu. Hata watumishi wako wanakuja kwangu. Hawakuli kitu baba. Kama ningekuwa na kitu, ningewapa. Nataka nifanye kazi. Mungu anasikiza. Eh? Anataka kushughulikia watoto wangu. Anataka kushughulikia watumishi wangu. Anataka kufanya kazi yangu. Mbona Mungu asikupe? Mungu anataka ukiomba kitu iwe kwa utukufu wake.
Wake.
Alafu anasema, see, if you want to be well, what do you want to be well for? Kama unataka upone, unataka upone alafu see, ona, if you want to be healed, kama unataka upone, what is the reason you want to be healed? Sijui kama unasikia maswali. Unataka uponye alafu una sababu gani? Unaona mahali tunapotezeana. Unajua tunaombaga mpaka tunabaki njiani. Mungu niponye. Wewe ulisema utatuponya alafu sisemako kitu bwana. Ile utafanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nakumbuka alikuwa sijui alikuwa ni mganga ama alikuwa ni nani? Unajua alikuwa na mzigo. Sasa hata anaumwa unajua. Mungu nisaidie, nitakuimbia baba. Ah, Mungu Unajua hata Mungu anasikia, hey, huyu mtoto wake anataka nitengeneze mambo mzuri aniimbe.
Ndiyo.
Wacha maneno ya haraka. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yeah, Mungu anataka wakati unaomba kitu baada ya hiyo at least atukuzwe, ufanyeko kitu cha kumtukuza.
Mtukufu.
Yeah. What are you telling God? Huko unaambia Mungu nini? What do you want to be healed? Unataka uponywe alafu? What are you telling God? Huko unaambia Mungu nini? What do you want to do with your life when you get healed? Mungu awabariki sana.
Amen.
Umeona kile nabii anajaribu kusaidia? Unataka ufanyie Mungu nini baada ya wewe kupona, kuwa na afya, halafu praise God.
Amen.
And then when the faith, okay. See, there is got to be, you have got to have a motive. Mpaka uwe na lengo and objective na hata kusudi. And they have to be right. Na lazima yawe mazuri according to the will of God, kulingana na mapenzi ya Mungu. And then when the faith is revealed to you, na kama imani itafunuliwa kwako, and God by his sovereign grace, na Mungu katika uwezo wake places that faith in there, anaweka hiyo imani ndani mule, then it is over, na ndio inakuisha. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mmesikia? Hii ni dawa. Hii ni Haya, twende 70, paragraph 70.
Dawa.
Paragraph 70 anasema hivi. So Job checking himself with the genuine faith that God had given to him that he was just. Unaona Ayubu alijaribu kujicheki sana imani yake na alijaribu kujichunguza sana yeye na ile imani ambayo Mungu alikuwa amempa kuwa mwaminifu. That he had done everything that God required him to do. Unajua Ayubu alirudi chini mpaka akasema, ama nimekosea mahali? Akajaribu kuangalia, na nimefanya kila kitu kile Mungu anataka.
Nataka.
Aha. Now, when we are going to be prayed for, aya, hiyo ndio dawa sasa. Kama tunaenda kuombewa for our sickness, kwa magonjwa yetu, I wonder if we have done everything that God requires us to do. Anasema nashangaa kama tumefanya kila kitu ambacho Mungu anataka sisi tufanye. Wacha niwaulize ndugu zangu, wakati watu wanakuja hapa kuombewa, huwa wanajichunguzanga mpaka waone kuna mahali pengine kuna kasoro? Wanachunguza kweli? Hawajichunguzi. Mungu awabariki sana. Lakini hapa anasema mpaka uhakikishe umetenda sawa na vile Mungu anataka.
Nataka.
Hapo sasa ukienda mbele unamwambia Mungu, nimefanya kila kitu. Unakumbuka huyo alikuwa ni nani? Hezekia, ambaye Mungu alituma nabii akamwambia, enda ambia, alikuwa mgonjwa. Nabii akasema Mungu amesema utakufa, hii ugonjwa hutatoka kitanda. Akasema akapinduka kwa kitanda hapo akaangalia ukuta huko. Akaanza kulia mbele za Mungu akamwambia Mungu, nimetembea vizuri mbele zako. Nimekutolea matoleo vizuri baba. Najua nina makosa mengine mingi, lakini hii kwa kadri ambayo umeniwezesha nimetembea vizuri.
Vizuri.
Yaani anajaribu kuambia Mungu kweli kwa yale ambayo umeniambia si nimefanya. Sasa akamwambia niongezeko, niongezeko, niongezeko miaka 15 ili nitengeneze mambo ya falme yangu jamani. Mungu alisikia hakusikia?
Alisikia.
Alisikia. Akamtuma nabii tena, rudi. Enda mwambia nimesikia ombi lako.
Lake.
Mungu, nimekuongezea hiyo miaka. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa ambia Mungu ni nini kama wewe ni mgonjwa, unataka ufanyie Mungu nini? Na unajua usiseme na usahau. Utapatikana tena. Hey, si ulimwahidi? Alafu baada ya kupona unasahau. Aha, wakati itakupata tena ndio utaona. Si ulimwahidi na hukufanya? Unless utubu na uanze kufanya. Sasa ukiahidi kumbuka na ufanye vile ulisema.
Ulisema.
Yes. Okay, anaendelea kusema hapa ya kwamba aha. Have we followed every iota of the scripture? Tumefata kila sehemu ya andiko. Have we given him our hearts and lives? Tumempa yeye roho zetu na maisha yetu to service, kwa huduma yake. What is the reason you want to be healed? Wewe una sababu gani ya kutaka uponywe? That is the reason you can't get faith enough. Hiyo ndio sababu huwezi kupata imani ya kukusaidia. See? Because you haven't Maybe made this thing to God sincerely from your heart. Kwa sababu hujafanya hii kitu kabisa kutoka katika moyo wako.
Mm.
Mwambie Mungu kutoka katika moyo wako.
Mm.
Mungu ukiniponya, naenda kukuimbia, nitatembea katika neno lako, nitakuheshimu Baba, nitatembea na wewe. Mungu awabariki sana. Mungu atasikia.
Amen.
Lakini kwa sababu nasema Mungu niponye, Mungu niponye, lakini sasa Mungu akiangalia baada ya kuponya hapo, hakuna kitu wewe unaenda kufanya. Instead utakaa ukisengenya wengine, utakaa ukifanya mambo, una habari, unakwenda kinyume cha neno la Mungu. Anaona sasa huyu hapa hata nikimponya hata hakuna kitu. Yeye anataka kukuponya ufanye mapenzi yake.
Yake.
Mungu awabariki sana.
Mm.
Yeah. Okay? Anasema like Hezekiah, oh, kumbe iko hapa. Ehe. Like Hezekiah did, give God the reason. Yeye alipeana Mungu sababu ya kutaka aponywe. He wanted to set his kingdom in order. Alitaka kuweka ufalme wake katika utaratibu. And God sent his prophet back and told him, na Mungu akatuma nabii wake tena kumrudisha huko, and he will be healed, kwamba atapona. See, unaona? But you have to have those things made right first. Lazima utengeneze mambo yako. Mungu awabariki sana.
Mm.
Mnanipata vizuri?
Mm.
Chunguza maisha yako dada, chunguza maisha yako ndugu. Kama kuna mahali unajua Mungu yeye anajuaga chenye unafanya. Wewe utaficha Mungu?
Mm.
Kama hata ile mambo utafanya kesho Mungu anajua. Kesho si leo.
Kesho.
Mungu anajua. Sasa hii ambayo uko unafanya kwani hajui? Anajua. Sasa kuwa wazi. Tuvunjike Bwana. Tuombe msamaha. Na tumwambie Mungu tusaidie. Na unaona kuna kitu ambayo nataka niwaambie wakati ambapo umeteleza mahali. Pengine umefanya. Unajua sisi ni wanadamu tu. Hatuko wakamilifu ndugu zangu. Sisi tunakosea.
Mm.
Hakuna mwenye anakosa, hata sisi wahubiri tunakosea. Lakini isiwe ya kwamba unafanya ukirudia rudia. Unajua si vizuri. Inachukiza Mungu. Wakati unajua hapo umefanya makosa, ambia Mungu akushike mkono, usirudie jambo hilo. Unajua utamkasirisha. Mungu pia ukashirika Bwana. Hapendi. Kosea tubu. Lakini sasa toka hapo. Usiendelee tu. Labda unasema hata Mungu anajua. Anajua nini? Anajua uko na kosa. Anajua tu uko na kosa. Na usirudie rudie. Kwa sababu unasema nini? Kufanya kosa?
Kosa.
Lakini
Kurudia.
Kurudia ndio kosa.
isiwe ni kitu tu una Sasa unajua itakuwa mchezo. Na hiyo si mzuri. Kwa hivyo Mungu atusaidie wapenzi, tuhakikishe kwamba tunatembea na neno la Mungu. Kama tunataka tupokee kitu kutoka kwa Bwana, kitu cha kwanza tuangalie maisha yetu. Yako sahihi na neno? Tumetekeleza yale Mungu anatuambia? Tumemheshimu, tumemtii, tunatenda sawa na vile anahitaji. Basi twende mbele za Mungu na tuulize Mungu tusaidie. Na pia kama unataka kupona, kama unataka kitu fulani, ambia pia sababu yako ya kutaka. Kama unataka kupona, alafu ukitaka wakupe pesa, alafu Mungu awabariki sana.
Amen.
Mm.
Mwambie Mungu, na isiwe kusema tu wakupe, hapana. Sema kwa sababu utaenda
Kutenda.
Mm.
Na usisahau, ambia Mungu sana, kwa sababu sisi ni watu. Shetani atakuja hapo tu kufanya usahau na itakuletea shida. Sasa umeponya. Badala ya kufanya kile uliahidi, unakosa kufanya. Na si vizuri. So Mungu atusaidie wapenzi, tutembee pamoja na Mungu na tuwe na uhakika na Mungu.
Na Mungu.
Lakini kwanza angalia maisha yako. Je, umetekeleza maandiko ama umeharibu maandiko? Umemheshimu Mungu ama umekosa kumheshimu? Na Mungu atakufanyia kila kitu.
Kila kitu.
Mungu ni mwaminifu. Yeye hakosi kutekeleza kile ambacho tunahitaji. Bwana awabariki sana.
Amen.
Labda kwa leo sitaenda mbali sana. Nataka tu tupokee hayo machache. Mungu akipenda atusaidie wiki lijalo, tuwe tumeshikilia hayo. Nafikiri ile huduma nyingine ilitusaidia sana namna hiyo.
Mm.
Ilitusaidia sana. Na nafikiri katika hali ya kuomba tuko tunapokea kile ambacho Mungu anatupa. Kwa sababu wale wazee wetu walikuwa pamoja na Mungu. Na hata na sisi tuna Mungu.
Tuna
Mm.
Hatutaki tuseme tu Mungu alifanya, alifanya. Hata saa hii anafanya. Na ili afanye lazima tuwe tumejinyenyekeza na tuwe tumempenda. Bwana awabariki sana.
Amen.
Amen.
Wacha niimbe kidogo alafu tuweze kwenda mbele za Mungu. Kama kuna jambo anataka kunena na Mungu mwambie, na Mungu ataweza kukusaidia. Bwana awabariki sana.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye anajua kile ambacho unataka iwe.